Ujambo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Naitwa Benson Mwanza. Iwapo ndio unatazama haya mahubiri kwa mara ya kwanza, Benson Mwanza ni mwanahabari na pia ni mhuduma wa Injili ama ukipenda gospel minister. Mimi nahakikisha kwamba ninaweka haya mafunzo pale kwenye YouTube channel na pia naweka mahubiri, neno la kukuelimisha, kukufahamisha, yote ni katika neno lake Mwenyezi Mungu, na juu zaidi la kukutia moyo, kukutia nguvu na kukuinua upya, na hata pia na ambao hujaweza kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiyafuatilia haya mahubiri na mafunzo hautakosa cha kwako. Kwa hivyo karibu sana kwenye mafunzo ya leo, na hii leo ningependa niweze kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ni ya 11 mstari ule wa 28 kuteremka hadi kile kifungu kitamatike, ni mistari mitatu. Inasema hivi: Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mbona Yesu Kristo hapa anatuambia tuje kwake ambao tumebebeshwa na kulemewa na mizigo mizito? Jambo la kwanza unastahili kuelewa ya kwamba Yesu Kristo ndiyo pumzisho la kila mwanadamu. Na hivyo ukitaka pumziko, ukitaka kutembea maisha na ambayo ni maisha hayana mizigo, ni maisha ya Ukristo. Na ndiyo maana Yesu Kristo anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Kwa hivyo hajaweza kutenga yeyote yule. Ni kumaanisha kila mtu ako na ruhusa ya kuja kwake Yesu Kristo. Ni kumaanisha kila mmoja wetu ako na nafasi ya kuja kwake Yesu Kristo. Hakuna mmoja anaweza sema kwamba huyu alipewa kipao mbele, huyu akabaki nyuma. Yesu Kristo anatuambia njooni nyinyi nyote mliolemewa na kubebeshwa mizigo mizito. Hii mizigo mizito anayoizungumzia ni dhambi. Maana unapokuwa katika dhambi ni mzigo unabebeshwa. Na ndio maana neno linatuambia kwamba Yesu Kristo anatukomboa kutoka bonde la utumwa. Unapokuwa katika bonde la utumwa, wewe ni mfanyikazi na una kitu na ambacho unaweza sema nitajiamulia. Wewe unaamrishwa kufanya kile na upewi ruhusa yoyote. Kwa hivyo unalazimishwa kufanya, unafanyishwa kazi ngumu. Na hivyo vivyo hivyo Yesu Kristo anatuambia hivi, njooni kwangu nyinyi nyote mliobebeshwa na kulemewa na mizigo mizito. Yesu Kristo anajua ndio umebebeshwa hiyo mizigo mizito. Mizigo mizito ni dhambi. Unapokuwa katika dhambi, unapokuwa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaishi maisha na ambayo ni ya kuchoka, unaishi maisha na ambayo ni ya kubebeshwa, kwa sababu huu mwili umeumbwa ukiwa katika hali ya dhambi. Tumezaliwa tukiwa katika hali ya dhambi, na ndio sababu utasikia mtu akikwambia nilijipata tu nimefanya, mimi sikutaka kutenda hili, lakini nilijipata, sijui ni nini inanisumbua. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umebebeshwa mzigo, yani umekuwa mtumwa wa dhambi. Na Yesu Kristo ndio sababu anakwambia njoo kwangu wewe uliyelemewa na kubebeshwa mizigo mizito. Mizigo mizito ni usherati, mizigo mizito ni pombe, ulevi, mizigo mizito ni chuki, mizigo mizito ni kuwa mtu na ambaye ana roho safi. Yaani mizigo mizito ni mambo na ambayo tunayaangalia na ambayo tunashindwa kujiondoa pale, kwenda kwa waganga, yaani kufanya mambo ya huu ulimwengu, kujiingiza na masuala ya huu ulimwengu. Yaani unapata kwamba wewe tu unajipata unafanya na hujui kwa nini unafanya. Unapata mshahara, unapata umemaliza wote kwa ulevi. Unapata mshahara, unapata wote umemaliza kwa anasa za dunia. Haujielewi. Na Yesu Kristo ndo anazungumza na wewe, anakwambia njoo kwangu wewe uliyelemewa na mizigo mizito, nami nitakupa pumziko. Maana anakuambia hivi, angalia hapo, anasema hivi, jifungeni nira yangu. Yoke ile inawekwa, yoke ni ile inafungwa kwa shingo.
Yaani anakuambia ujifunge nira yake. Kwa sababu gani? Anasema hivi, anasema jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu. Yaani ukishakuja kwake huyu Yesu Kristo, akikupa pumziko, unajifunga nira yake. Ukijifunga nira yake ni kufuata neno lake, ni kumfuata yeye. Na anasema hivi, hiyo nira yake, anasema hivi, na pia mjifunze kutoka kwangu. Ujifunze kutoka kwa Mungu, yaani ujifunze kutoka kwa Yesu. Kuna neno lake, nira yake ni kufuata njia zake na ambazo ni amri zake. Kujifunza kutoka kwake ni kufuata maagizo yake uliyoyapata katika neno lake. Na unasema hivi, na anaendelea kusema, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Insipo anasema ndio ulitoka pale ukiwa umebebana, na mimi nimekupa pumziko. Ndio ule mzigo utajaribu kurudi, lakini kupitia kule kujifunga nira yake, yani kufuata maagizo yake, ndio kufuata mafunzo yake, yeye bado atakuvumilia, yeye bado atakupenda. Hata alikupenda kabla na hata umkubali, kabla hata uje kwake akupumzishe. Na ndio maana anasema hivi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa sababu Yesu Kristo ndiye furaha yangu, ndiye nguvu zangu. Yaani unapompokea huyu Yesu Kristo, Biblia inatuambia umepata vyote, na ni kupitia huyu Yesu Kristo ndipo tunaokolewa, na kwa sababu yeye amekufa kwa ajili yetu, na ndio maana nasema tutapata raha nafsini mwetu. Kwanza tunapumzishwa hii miili yetu na ambayo inataka kufanya maovu, inataka kuishi katika utumwa. Pili, tunapoingia kwa Yesu Kristo, tukijifunga nira yake, tukijifunza kutoka kwake, anatupa raha nafsini. The joy of the Lord is my strength. Angalia, kwa sababu gani? Kwa sababu umetembea na yeye, kwa sababu umejifunga nira yake na umejifunza kutoka kwake, na kwa sababu yeye ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, yaani anakukumbatia jinsi ulivyo, haijalishi nini umekuwa ukikitenda upande mwingine. Maana anakuambia hivi, njoo tusemezane. Anakuambia hivi, nitakusamehe dhambi zako na sitazikumbuka tena. Yeye ni mpole wa moyo na mnyenyekevu. Ndio maana anasema hivi, anasema nami nitakupa raha nafsini. Yaani ukipata mtu na ambaye anakukumbatia, ukipata mtu na ambaye anakupenda, licha kwamba umejipaka uchafu, licha kwamba makamasi zinatoka, licha kwamba mauji umejipaka kila mahali, lakini unapata mtu anakukumbatia, unapata mtu anakuelekeza, yule mtu anakusafisha, unakuwa msafi. Nini hautakuwa na raha nafsini? Utakuwa unaangalia unasema, hakika the joy of the Lord is my strength. Kwa sababu amekupa raha nafsini, kwa sababu umemkabidhi mzigo mzito na ambao yule mwovu shetani ameishi kutubebesha. Acha nimalizie ule mstari. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mbona nasema vile? Tunapookoka, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, katika ya maisha tunapumzishwa katika hiyo mizigo ya usherati, katika mzigo wa dhambi, maana tulikuwa watumwa. Yesu Kristo akakuja akatufilia, na ili tuweze kuokolewa kutoka bonde la utumwa, na ili tufanyike wana wa Mungu. Tunapofanyika wana wa Mungu, kuna jambo moja hufanyika, na ndio maana pale anapomalizia mstari anasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa sababu gani? Huu mzigo ni mwepesi kwa sababu unapomkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, anakupa Roho Mtakatifu na ambaye ni msaidizi. Akawaambia wanafunzi wake, basi sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi atakayewasaidia katika yote. Kwanza ni msaidizi. Kwa sababu uko katika wokovu unasema, mimi mzigo Benson haujaipumzika, ningali nimeubeba, ningali nahisi uzito. Ni kwa sababu ndio uliokoka, lakini haukumruhusu ama haukuruhusu nira ya Mungu, au kujitwika nira yake, au kuruhusu kujifunza kutoka kwake. Katika ile nira na katika kujifunza kutoka kwake, msaidizi ndiye anakuja, anakuwezesha na hata kuondoa yote katika ule upole wa moyo. Angalia, mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, ni Roho Mtakatifu, kwa sababu anapoingia ndani yako anakufunza yote, anakusaidia kubeba ule mzigo, anakusaidia kuua huu mwili na tamaa zake, anakusaidia kuepukana na kupumzishwa kutokana na huo mzigo.
Una struggle, umebebeshwa mizigo mizito na ungali unasema umeokoka. Ni kwa sababu haujaruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu, haujajitwika nira ya Mungu na ambayo ni nyepesi na kujifunza kutoka kwake, maana yeye ni mpole wa moyo na mnyenyekevu. Roho wa Mungu anataka wakati pale unapojiweka hiyo nira yake Yesu, yani kufuata neno lake. Maana Daudi akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Ndiyo umekuja kwake, umemkabidhi hiyo mizigo na amekupa pumziko. Hapafikii hapo, bado unaendelea. Unastahili sasa kuchukua nira yake, yaani ni kufuata njia yake. Nira ni ile tunasema ni ile inawekwa ng'ombe, fahari ambao hutumia ng'ombe kulima, na wanavuruta ile jembe na mtu pale nyuma anashikilia. Ile nira inasaidia wale ng'ombe kwenda kwa laini moja, unawasaidia na ili unaweza kuwa control. Kwa hivyo Yesu Kristo anataka ujitwike hiyo nira yake na ili aweze kukuelekeza, na katika kule kukuelekeza anakuelekeza kupitia mafunzo yake, na pale ukishayapokea Roho Mtakatifu anachukua usukani. Na ndio maana Paulo akawaambia, msige mifano ya hii dunia, lakini mgeuzwe mawazo yenu, na ili muweze kuelewa mapenzi ya Mungu Baba, jambo lililo nzuri. Hautaelewa tu hivi, lazima ujitwike nira yake, lazima ujifunze kutoka kwake. Ndiyo umeokoka, ndiyo amekupumzisha kutoka kwa hiyo mizigo ambayo umekuwa ukibebeshwa, lakini mara kwa mara unajipata umejitwika ule mzigo tena. Siruhusu Roho wa Mungu akuongoze, maana Yesu Kristo anamuita msaidizi. Hata kabla ya mambo mengine yote, yeye ni msaidizi wako. Umelemewa na dhambi, mruhusu Roho Mtakatifu, nyenyekea, jitwike nira yake Yesu Kristo na ambayo ni nyepesi, jifunze kutoka kwake, nawe utapata raha nafsini mwako. Na pale unaona anaendelea kusema ya kwamba itakuwa raha yote. Kwa sababu gani? Acha niangalie tena. Kwa sababu gani? Anasema hivi, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ile nira si yako, ni ya Yesu Kristo. Hii kazi ya Mungu haistahili kuwa ngumu. Wokovu haustahili kuwa wa kung'ang'ana. Wokovu unastahili kuwa jambo rahisi zaidi, kwa sababu kuna msaidizi, kwa sababu hii nira ni nyepesi. Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anayetuwezesha katika haya yote. Na ndio maana unaona pale unapoangalia katika Wagalatia, acha niangalie kwa haraka haraka. Unapoangalia katika kitabu cha Wagalatia pale unaona anazungumzia jambo pale. Acha niangalie kwa haraka. Wagalatia pale ni sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza. Sura ya 5 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki huru hivyo. Simameni imara, wala msikubali tena kulemewa na kongo la utumwa. Angalia, Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki huru. Hivyo msimameni imara, wala msikubali tena kulemewa na kongo la utumwa au nira ya utumwa. Kwa maana alituweka huru. Ndio amekupumzisha na ashatupa uhuru, ashatuweka huru. Na ndio maana anasema hiyo nira yangu ni nyepesi, usiruhusu nira ya utumwa tena. Jitwike ile yangu na ubebe hiyo yangu, maana yangu ni nyepesi. Kuna Roho Mtakatifu anayekusaidia katika hilo. Ninapomalizia, angalia katika kitabu cha Ufunuo. Huo mstari nimesema nikusomee nikimalizia. Angalia katika kitabu cha Ufunuo, yaani nazungumzia Revelation. Sura ni ya pale ni ya pili mstari wa 17. Sura ni ya pili mstari wa 17. Inasemaje? Acha tuangalie tu kwa haraka haraka pale nikimalizia. Huyu anasema hivi, yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Nitampa pia jiwe jeupe ambalo juu yake limeandikwa jina jipya asilolijua mtu isipokuwa yule anayelipokea. Shika hilo. Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho aambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Nitampa pia jiwe jeupe ambalo juu yake limeandikwa jina jipya asilolijua mtu isipokuwa yule anayelipokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulijitwika nira yake Yesu Kristo. Uko pale nyumbani, ndiyo alikupa pumziko, Lakini bado unajipata tena unabeba ile mizigo. Ndio uko pale umebebeshwa mizigo na umelemewa na safari. Yaani haumjui Yesu Kristo, haujawahi kuja kwake na ukamkabidhi hiyo mizigo, haujawahi mkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, nataka nikupe hiyo nafasi, maana umtwike, uje kwake na umtwike hiyo mizigo uliolemewa na kubebeshwa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninakupa maisha yangu. Siku ya leo Yesu Kristo ninakiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba wewe ulikufa na Mungu akakufufua kutoka kwa wafu, na ili unipe wokovu. Wokovu ninaupokea siku ya leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee. Nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari ambayo nimeianza siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza kwamba tuje kwako ambao tumebebeshwa na kulemewa na mizigo mizito. Tujitwike nira yako na ambao ni nyepesi. Tujifunze kutoka kwako, maana wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na utatupa raha nafsini mwetu. Unatuambia kwamba mzigo wako ni mwepesi, nira yako ni nyepesi. Mfalme wetu na Mungu wetu, tusaidie Baba, maana kuna hawa Baba siku ya leo wamekukabidhi hiyo mizigo waliobebeshwa, wameokoka siku ya leo. Mfalme, wadhibitishe katika wokovu. Nasi na ambao tuko katika safari, tuwezeshe kujifunza kutoka kwako, tuwezeshe kujitwika nira yako na ambao ni nyepesi, tuwezeshe kumtii Roho Mtakatifu wa Mungu, tusimkwaze na ili aweze kutuacha. Mungu wetu na mfalme wetu, mahala na ambapo tumemkwaza akaondoka, tukajipata tumechukua tena hiyo mizigo mizito, Baba tusamehe. Mfalme wetu na Mungu wetu, ninambarikisha huyu mtazamaji wangu aliye mgonjwa, ninanena uponyaji juu ya maisha yake. Anayeng'ang'ana na maisha, Baba, ninanena pumziko juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wangu na Mungu wangu, ninakutukuza na kuheshimu. Ni asante kwa hii nafasi na hata kufikia wengi kupitia channel ya YouTube. Mungu wetu na mfalme wangu Baba, enda ukabariki kila mmoja na ukajitwalie sifa na utukufu katika yote. Pokea utukufu nikisema wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Enda pale kwenye YouTube, umetazama ya mahubiri yamekubariki, niandikie tu hapo kwa YouTube, ama ingia kwenye Facebook, ingia inbox, tafuta Benson Mwanza, Instagram Benz_Mwanza, Twitter Benz_Mwanza. Ingia pale, nienda kwa inbox, nielezee pale. Kama umeokoka nielezee pale, nitashukuru zaidi. Pia pale kwenye YouTube kuna mahala na ambapo unaweza acha comment yako, iwache pale na Mungu atakubariki. Niwezeshe pia kufikia subscription ya 1000. Papo kwenye YouTube unapotazama utaona hapo chini subscribe kwa alama nyekundu, bonyeza tu hapo na Mungu atakubariki. Itakuitisha account ya Gmail kama huna, basi utalogin nayo na kisha utakuwa una subscribe. Kama already uko kwa simu, ukifinya pale na uko na Gmail itakuwa inaenda automatically, na Mungu akubariki. Nisaidie kufikia wengi na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa siku ya leo.